Tamasha la wananchi katika uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam tayari limetamatika na mashabiki wa Young Africans wanatoka hivi ndani kwa mchezo ambao ulikuwa ukisherehesha mchezo huo kumalizika kwa goli 2-1. Heri mzee wangu.
Nashukuru.
Uzima upo lakini?
Uzima upo.
Niambie tamasha namna ambavyo mmeliona ni tamasha la namna gani haswa? Mmeenjoy wananchi?
Tamasha tumeenjoy. Tumeona timu zetu zikiingia uwanjani zikicheza. Kocha bado anaangalia, maana hakupata muda wa kukaa na wachezaji vizuri akajua wachezaji wa kuanza ni wapi, ila kikubwa zaidi sisi tunajiandaa kwa ajili ya mechi inayokuja hapo mbeleni. Ndio maana kocha amejaribu kuingiza kikosi zote mbili. Ndio.
Leo mlitarajia pengine akatokea haya ambayo ametokea?
Hapana. Hatukutarajia. Kutokana na kwamba tunajua kwamba tuna kikosi kizuri. Ila pia kumbe hata wenzetu pia wako vizuri pia.
Wapinzani walikuwa vizuri.
Walikuwa vizuri.
Basi na shaka hawa wapinzani wangecheza na watani wenu hapo jana, nini kingewakumba?
Mkono, mkono. Ni mkono.
Yaani hawa Eagles Rangers wangecheza na Simba sasa
ni mkono, ni tano.
Wangefunga
tano. Tano kabisa.
Mnaelekea sasa tarehe 12, kwa namna ambavyo mmetazama kikosi chenu, mmewaona na wapinzani wenu, mnatarajia kitu cha namna gani hasa?
Yanga bingwa. Yanga bingwa.
Msimu 2025 26.
Yanga bingwa.
Wako wengi wanaikatia tamaa Young Africans lakini.
Hapana, Yanga bingwa.
Unawaambia nini ambao wale wanaikatia tamaa Yanga?
Wasikate tamaa, Yanga bingwa.
Wengi wanasema pengine huu ukawa ni mtego kuelekea tarehe 12. Dhahiri bin Shahir.
Hapana, hapana. Yanga bingwa, tunashinda, tunashinda.
Nini haswa kimewaangusha wa leo?
kwa mchezo Mchezo wa leo ni kwamba kocha yuko kwenye harakati za kuandaa timu yake kwa ajili ya mechi ya tarehe 12.
Pengine mbali na hilo, unatamani haswa kitu gani haswa mwalimu kwenye benchi la ufundi aende akafanya marekebisho tarehe 12 arudi na ushindi pamoja na ngao ya kuanzia ngao ya jamii?
Kiufupi, kutokana ujue kwamba sisi tuna mwalimu mpya na pia huyu mwalimu mpya uzuri zaidi leo amejaribu kikosi chote mbili. Cha zaidi ni kwamba hawachuje wachezaji wake wazuri, tupeleke kikosi kilicho bora tarehe 12.
Kati ya wale ambao wamecheza hii leo, mchezaji gani mpya amekuvutia Dhahiri bin Shahir?
Mchezaji mpya? Mchezaji Peter Shalulile.
Peter Shalulile. Kwa nini Peter Shalulile? Au kwa sababu amepachika goli leo?
Licha ya kupachika nani goli, ni fuadi ambayo anatafuta mpira pia, anashambulia, anashambulia.
Tuangalie kwenye kikosi cha pili sasa. Hussein Sokwani alikuwa akitembea upande wa kule wa kushoto, winga hiyo, mnasemaje?
Yuko vizuri pia. Yuko vizuri.
Winga ya kushoto Hussein Sokwani Yuko vizuri.
yuko vizuri. Yuko vizuri.
Ni machachari lakini ni hatari au ni machachari tu?
Ni machachari, ni hatari, sio mbaya.
Sio mbaya. Usajili wake umelipa, unaona kuwapa faida.
Uko vizuri.
Vipi kwa upande kwa Albert Kangwanda, mnasemaje? Winga hii na yenyewe pia ilikuwa ikitembea kwa upande wa kulia kwa klabu ya soka Young Africans.
Yuko ni wa kawaida kidogo, Ni wa kawaida.
ni wa kawaida. Lakini mnaona anaweza kuwapa kitu wananchi.
Anaweza akatupa matokeo mazuri kwa mchezo wa kesho kutwa. Ndio.
Nikirudi nikizungumzia kwenye ubora ambao waliokuwa nao Djigui Diarra, screen protector, bado mnamuona yuko vile vile.
Ndio maana tumemwongezea mkataba miaka 2. Yuko vizuri, yuko vizuri.
Yuko vizuri.
Yuko vizuri.
Nani haswa ambaye uliposikia taarifa zake dhahiri mwenyewe umesema ya kwamba dhahiri tunakwenda kushindana kwenye michuano ya kimataifa?
Ambaye taarifa ambayo kivipi yani?
Kuongezewa kwa mkataba kwake.
Yao kwa Siatola. Yuko vizuri pia.
Mmefurahi kweli kweli Neno moja kwa mashabiki wa Young Africans kuelekea tarehe 12.
Sana sana. Tuwatie moyo wachezaji, wachezaji wako vizuri. Hii ni mechi ya majaribio. Ndio.
Shukrani sana ndugu yangu.
Asante sana.
Asante.